Kabisa nishukuru Spika kwa sababu ya nafasi hii. Mimi ningependa kusema hivi. Wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, Biblia inasema kwamba alikuja akapata, mbona huyu seneta ameongea na kofia mjamwambia atoe? Akapata giza limetawala uso wa nchi. Kitu ya kwanza alisema ni let there be light. Wacha kukawe na mwangaza. Wakati mwanga unaingia kwenye nyumba na ina giza, the most wisest thing ni to switch on the light. Watu wengi hawapendangi mwangaza kwa sababu ukiswitch on the light inaanza kutoa vitu zingine zenye zilikuwa zimejificha ndogo ndogo, na hizo ndio watu hawataki kuona. Mheshimiwa Rais wakati ameongea akasema kwamba yeye kulingana na yeye mpinzani wake peke yake alikuwa Raila Amolo Odinga, alikuwa ana switch on the light kwa sababu for the Kenyans waone kweli kwamba kama tunataka kutoa huu jamaa kwa mamlaka, lazima tumtafutie mtu mwenye anatoshana na yeye. Hakusema kwa ubaya. In other words, alikuwa anatuchanua vile vijana wanasema. Alikuwa na switch on the light, anaondoa ile giza ya sisi kulala katika usingizi unaitwanga assumption. Kuna usingizi unaitwanga assumption, unalala ukijua kwamba mambo yatakuwa tu sawa. And then at the end of the day unajipata kwamba ulikuwa unalala usingizi, umeamuka kwa usingizi na unapata kwamba vitu haziko sawa. Kama Tanzania, wakati walishika Tundu Lissu wakaweka ndani, that was the best moment for hao watu kuandamana. Lakini sasa kura ishapigwa, ishahesabiwa, wakiandamana na wakose kuandamana, it doesn't make any sense kwa sababu tayari mama ashapita na 98% na ashatangazwa. So it doesn't make any sense. Wangeanza mapema, sasa kitambo ifike hapa something would have happened. So in other words, Ruto alikuwa anatuandaa, anatuambia kwamba jipangeni na mtu mwenye ana uzito kidogo kama Amolo Raila Odinga. Hivyo tu ndio alikuwa anamaanisha, hajasema kwa ubaya. Namba mbili, tunajivunia Natembeya. And I'm proud of that. Kwamba Natembeya anatoka vizuri, ametokelezea, anatuma sera zake ndio hiyo. But, by the way, without any doubt Natembeya ashachukua kiti ya Malava. Hiyo ishaenda. Na vile anavyokuja anakuja mzuri. But sasa sisi kama watu ambao tuko nyuma ya Natembeya, we have a duty within these 2.5 years to sufficiently prepare George Natembeya. Tusilale tu usingizi tukijua kwamba tuko na Natembeya. These people wenye tunang'ang'ana nao walianza kuprepare as early as 1991. They were preparing for this moment. Natembeya ameanza kuprepare lini? So success is a matter of preparation and opportunity. Opportunity is coming in 2027. We need to prepare, gentlemen. Asanteni sana.
Asante sana Spika kwa hii nafasi ambayo umenipatia. Kitu ya kwanza, tuko kwa mwelekeo ndio tunaendelea kwenda. Kitu ya kwanza, Tanzania wako tu quarter finali. Next year Januari Uganda watakuwa semi finali. 2027 Kenya tutakuwa finali. Hiyo kikombe tutabeba. Namaanisha nikisema ya kwamba Gen Z wa Tanzania walianza late. Najua Uganda washa prepare. Na sisi tuko already prepared kufanya kazi. So tunangoja 2027 kumaliza, kufinish kumalo. Kitu ya kwanza, rais kusema kwamba hana mshindani, nashangaa sana. Mbona Raila kusema 2022 ya kwamba hana mshindano wa kushindana na yeye? Lakini Raila hakusema hilo. Sasa anasema ya kwamba mtu alikuwa anamsumbua ashamtoa, wale walikuwa wanakimbia town na sufuria ashawatoa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata ule gavana Kahiga hakukosea kusema vitu ambavyo alikuwa anasema. Hawa watu wote wako kwa mrengo mmoja. Na unaona mtu ODM ana support government. Akili yako pengine haiwezi kuwa mzuri. Unaona mtu anatusi kiongozi wenu na amelala chini. Na Raila alisema ya kwamba atakufa lakini atabaki uhai. Roho yake itabaki, itafanya kazi. Ndiposa imeamuka imeanza kusumbua watu ambao wamesimama juu ya magari. Wameenda Malava kufanya vitaziko, sasa wako Vihiga wanafanya vitaziko.
Wamekuwa jana Busia wanafanya vitu zenye haziko. So sisi kama wananchi, sisi ndio tunajua president ni nani. Na Ruto hawezi tucommand. Pengine ashike vile Mama Suluhu alishika opposition akaweka ndani akafungia ndani. Aanze saa hii. Aanze na Gachagua anatembea kila mtu mpaka Kalonzo afungie ndani. Ndiposa 2027 akose mshindani. Lakini asipofanya hivyo, hata kuku tutaweka pale na Ruto na kuku itashinda. Hata tunataka kuwa kondoo tuweke pale, kondoo ishinde hiyo election. We don't care mtu ambaye atasimama na Ruto atakuwa nani. Hata tuende tuchukue Wajackoyah tuweke pale atashinda Ruto. We don't mind about that. What we need is Ruto to be a one-term president. Is what we need. There's no otherwise. So hii ni Kenya inaruliwa under the law. Si kurule under na mtu amesimama juu ya magari. So hizo matinga zote ametembea nazo kufunguza barabara ambazo zilifungua kitambo. Kuna senator amesema hapa eti pale Emuhaya eti President Uhuru Kenyatta vile alikuwa governor hajaifika. Barabara ambayo mama ya Mudavadi alikufa, President Uhuru ndiye alitengeneza na hiyo matanga alikuwa huko.
Mwaya sio kwa Mudavadi.
Huko sio Mwaya, ongea ukweli.
Sio ni Vihiga, hiyo ni Vihiga County.
Wacha kuchochea, ongea ukweli.
Hiyo ni Vihiga County.
Hauna facts.
Hiyo ni Vihiga ama si Vihiga?
You have no fact, my brother. You have no fact.
Hiyo ni Vihiga ama si Vihiga wananchi? Si ni Vihiga County?
Omba kura vizuri.
Ama ni wapi? Hajui kwao.
Tafuta
Kila hajui kwao. So watu wa serikali they are totally confused.
Point of order, Mr. Speaker.
Hawajui kwao.
Point of order.
point of order, arekebishe.
I want to put the house to order.
So kitu ya maana
Point of order. Point of order is this.
Lete mic akufunze, hujielewi?
nifundishe.
Yes.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable member, you are very right. Kutafuta kura yenye huwezi pata. Na tutafute vizuri.
Tafutia kondoo.
Uongo haimui. Kama mnaweza ambia house hapa ati kumekosekana mtu mpaka mmeona kuku, kumaanisha kweli hakuna mtu, mtu alikuwa Raila. Alafu na kujibu hivi. Emuhaya is a constituency. Mambo ya Uhuru na Musalia, mama Musalia iko kando. Mimi nilisema William Ruto leo amefika mahali inaitwa Emuhaya ya Vihiga, penye president mwingine hajawahi fika. Sasa hiyo ni ukweli ya mambo.
Kwa Mudavadi sio Muhaya.
Hey.
Mr. Speaker, utaniongezea.
Najua iko Vihiga, lakini Emuhaya order,
We, order, order kwa nyumba, order kwa nyumba.
talk about.
Order kwa nyumba, order kwa nyumba.
You make that motion.
So, Mr. Speaker, itabidi uniongeze dakika 2 kwa maana wamenisumbulia wakati.
Hii nyumba si yako.
Mko na kuku ndio viongozi wenu.
Huku ndio mnataka kutuletea hapo.
So, Mr. Speaker, nasema ya kwamba kuna senator ambao hapa waendangi nyumbani, hata hawajui constituency iko kaunti gani. So, hiyo MI iko under Vihiga County. Na ukisema ya kwamba president hajaifika pale, kwani vile alikuwa anafanya kampeni alikuwa anafanya wapi? Bila kuzunguka Vihiga County. So hata kama ninatembea atazunguka all over akitafuta kura. Hata kama ni Kalonzo atazunguka Kenya mzima akitafuta kura. What we need is Ruto to be a one term president. Is what we need as Kenyans.